Kutokutoa udhuru ni kulipa gharama ya kumfuata Yesu. Mungu hapendezwi na uzuru tunaotoa kwa ajili ya kazi yake. Na wachungaji wa ATOC tumekuwa na tabia hiyo kubwa tu sugu ya kutoa uzuru. Na huo uzuru sasa umekuwa sugu ambao Mungu hafurahishwi nao. Mchungaji aliponiambia kwamba Mchungaji Elia amesema ana vita vikali, hawezi, sijui kama atakuja, nikasema Bwana Mungu mwenyewe aliyemuita ndiye anajua. Nilisikia hasira kwa kweli. Kama hiyo vita ni kali, baadaye ikabidi anipigie. Nikamwambia njoo hiyo vita ipiganwe huku. Ndio madhabahu kuu iko huku. Bwana Yesu asifiwe. Si wakampiga, wamemtia roba, si wamemshika mguu. Nikamwambia njoo vita inapiganwa huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni ujasiri. Mungu anachotaka ni ujitoe, kutokutoa udhuru ya kumfuata Yesu. Kwa hiyo Mungu hapendezwi na mtu anayetoa uzuru usiokuwa na maana. Kama unaumwa nenda ukafie njiani, wajue kwamba tena utaenda mbinguni. Mungu atasema amefia njiani kwa kuwa alikuwa anakuja kwangu. Hawezi akakuacha uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaumwa, labda sasa kama umelazwa hospitali, sasa hapo unatokaje? Lakini unaweza ukainuka ukasimama. Ndio nilikuwa namwambia Rebeka, nikamwambia tena wewe Rebeka unamchezea sana Mungu, kwa sababu Mungu amekutoa, amekuponya na nenda unaumwa. Kwani sisi hatumwagi, tunaumwa. Wachungaji wengi wanaumwa wakati mwingine, lakini anaenda hivyo hivyo. Anasema nikafie huko. Na kweli ufie huko, na ndio uponyaji unapatikana hapo hapo. Tena wakati mwingine hata hujaombea. Lakini adui huwa anapiga, aona, anapima imani. Je, anampenda kweli huyu Mungu wake? Maana ana kisasi na Yesu pamoja na wewe. Kwa hiyo anaweza akatuma hayo akuzuie tu. Kama una akili unasema hapana, nikafie huko. Ukikosa akili unasema kweli. Tena wenzako wanapanda gari, wewe ndio kabisa unataka kufa siku hiyo hiyo. Wanafika Dar es Salaam mzima, hauna ugonjwa wowote. Ni kwamba shetani anakuwa amekuchezea mchezo mchafu. Kwa hiyo Mungu hapendi uzuru wao wote, kwa sababu ni machukizo mbele zake. Yeye anapokualika anajua kwamba utafika na hiyo siku utakuwepo na utakuwa mzima, hujafa. Kwa hiyo lazima akulinde tu, akutunze pamoja na maumivu unayokuwa nayo. Uhai wako anamwambia shetani usiguse. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine wakisema msiba, mwingine anaweza akafiwa mara tatu kwa mwezi mzima, mwezi mmoja. Anachukua hela hazina idadi, sanda, michango, si kitu gani, nauli. Lakini kuja kwa Yesu, anaona ni mbaya hii, anaweza akaifanya. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anakasirika, anaachilia mambo kama hayo. Anaachilia vituko hivyo. Kama ni watoto waumwe, peleka hospitali, kama kufiwa nenda, pesa tu iondoke. Au kuna watu wanasema si kuna watu wamepata ajali huko, wewe ndio muhusika, utatoa hizo hela kwa sababu hutaki kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu hapendezwi na uzuru wa wote. Mungu anaposema kwamba tufunge, kuna tawi fulani nilienda mwanzo wa mwezi tulikuwa tunafungaga tarehe 1 mpaka tarehe ngapi? 5 wakati mwingine. Nikaenda tarehe 1 ikanikuta pale. Naambiwa mtume karibu chai. Nikamuuliza tarehe ngapi leo? Sijui kitu gani. Baadaye akalienda akanywa yeye na mwingine nikawa nyinyi vipi? Sisi ndio hatujafunga. Nikasema kumbe Mungu ananituma makusudi tarehe hizo nije nione kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tuwe uniform. Kama amesema tarehe fulani tufanye kitu fulani, ama mikesha iwe masaa kadhaa, lazima tufanye nini? Tutii. Tumtii Mungu. Mungu anapendezwa na utii. Na wewe fikiria, una watoto nyumbani. Kuna mtoto unamwambia wewe Nikirudi nikute umefanya hii kazi, ukirudi unakuta hajafanya. Unafurahi mzazi? Unaweza ukamweka hata na viboko. Au namwambia chakula hiki cha mchana usile, ukakae pale. Sisi mama yetu alikuwa anatufanyaga hivyo. Amekwambia fanya kazi fulani, anakuta hujaifanya. Au mama amefanya robo yake, anakwambia kakae pale utuangalie sisi tunavyokula. Na unakaa anasema usiende kokote, ukae hapo hapo na uangalie tunapokula. Unakaa wanakula, unameza mate hapo. Lakini ni umekula kwako utapata chakula cha usiku. Kwa sababu hujatii. Sasa Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa watii. Uzuru huu unatokana na shetani. Fikiria wewe si ni wachungaji nyinyi. Mna watu kadhaa kanisani. Kuna ibada ya Jumatano. Anakuja mmoja au wawili. Unajisikiaje? Na hajakupa taarifa kwamba anaumwa ama amefiwa ama amepata ajali. Kimya. Mchungaji uliyeitwa si utajisikia kulia hapo madhabahuni. Na breki ya kwanza lazima upigie simu, kama ni karibu basi utaenda mpaka nyumbani. Kulikoni unakuta wanacheza rede pale uwanjani mzima kabisa. Unatamani mnase vibao. Sasa Mungu ni zaidi. Kwa hiyo wachungaji wa ATOC, Mungu anasema mmemzoea na mna hofu yake, mambo yenu ndio yako mbele. Na mambo yenu yakiwa mbele, halafu huyo ndio baba yetu. Watoto wa Eli walipofanya uzinzi na unyang'anyi, baba yao akawa anawaonya, lakini na yeye aliwaonya kirejareja, akawa anawaogopa hivi, inawezekana, maana wakubwa walikuwa na familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alisema neno moja, akasema habari zenu hizo ninazozisikia mnazofanya, mbona si njema mbele za Mungu? Anasema mtu akikosana na mtu ataitwa mtu aweze kuwasuluhisha, lakini mtu anapokosana na Mungu nani atakayesimama? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hakuna. Kwa hiyo na nyinyi mtakapokosana na Mungu, mnapokosana na Mungu, nani atakayesimama? Maana yake ni hakuna. Kwa hiyo uyazingatie hayo. Jua kwamba Mungu hahitaji udhuru wao wote. Akisema leo ni ibada, nenda, labda wakisikie ndio umewekewa na madrip na mipira ile ya puani, sasa ndio unapumulia mwili. Maana uwezo ukakubeba kutoa Muhimbili, lakini ulokole uweze kufika hapo. Ulokole mpaka ukuwekee drip ya kitu gani cha puani? Wewe hamna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu hakipo. Mimi naona wakati mwingine nakuaga, yani nasikia naumwa, mwili unauma huko. Kama wiki mbili zilizopita niliumwa sana tu. Nikamwambia Mungu, kwanza mimi dawa hata sikunywi na miaka mingi sana. Nikawa naumwa hapo na ndani, lakini naongea. Ndio binti yangu akaniambia, lakini umempigia mchungaji? Nikamwambia hapana, sijampigia mchungaji. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini. Mpigie mchungaji aliombee yamkini. Na kwa sababu ilikuwa inaangukia kwenye mkesha, sasa sijui nimwambie mchungaji sitakuja, najisikia vibaya. Nikamwambia mimi sijampigia mchungaji, ila naenda kwenye mkesha. Mama, jinsi ulivyo unafika, na nikamwambia nafika. Bora nikafie njiani lakini naenda. Kwa hiyo nilikuja, nilikuwa ninaumwa vibaya sana wiki mbili zilizopita. Na aliyetambua kwamba naumwa ni mama mchungaji tu. Lakini kwa sababu tulikuwa tunapishana kwenye maombi, tunakutana uso kwa uso, akaona huyu mzee huyu. Na nikasema shetani ananiambia si ukae chini hapo, uombee hapo chini. Nikasema mimi sitakaa chini. Kitaeleweka nione kama ninaanguka, wasema na mapepo basi. Lakini sikuanguka mpaka tukamaliza mkesha. Kwa hiyo hayo mengine shetani huwa anayatuma mashambulizi, aone je, utaenda tena, ndio anakaza kabisa nati, au utasema mimi ninaumwa kiongozi. Hapana, nenda unaumwa pale pale, kama madhabahuni hapo unaumwa, utaponea pale pale.
Lazima uponee tu pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Wengine shughuli za dunia, misiba, msiba huwagagi, lakini wakati mwingine unaweza ukaona huu msiba, hebu niangalie. Kwa mfano kama huku Dar es Salaam, watu wakifa anaweza kaa hata siku 4 5, anapanga mipango kama anasafirishwa haya, kama wanazika hapa hapa zinaweza zikafika hata siku 3 hawajazika. Sasa wewe mwana wa Mungu unaweza ukasema hapana, jamani, nimesikia huu msiba, lakini siku ya kuzika mfanye nini? Mniambie. Lakini kuna mtu akisikia msiba anaenda na roho kule kule, kuanzia waliposikia tangazo la msiba mpaka siku 7 yuko pale, haendi kanisani, amefiwa. Hao ni wapagani. Au kipindi kile tulipokuwa kwenye dini zetu, wapagani. Lakini unasema kwamba ni siku gani mnazika, anakwambia kama sio siku ya ibada basi jina la Bwana libarikiwe, unaenda kuzika. Kama ni siku ya ibada unaweza ukaenda pale asubuhi, ibada ya Jumatano si jioni, wakuoneone pale, baadaye utoroke uje ibadani. Kama ni wakaribu basi kutoka ibadani utaenda kulala kule wakuone kwamba alikuwepo. Lakini wengine wanazamia humo humo. Kuna sherehe basi ndio sherehe moja kwa moja, unasahau Mungu. Mungu hataki sisi tuwe kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mkutano wapi? Kwa mchungaji Elia huko Mijoroni. Mchungaji Juli ulishindwa kwenda. Nilisikitika sana. Ukamwachia mzee Chambo, alafu anaoleta mkutano ni wageni, bora tungekuwa sisi wenyewe tuseme basi ni sisi ni ndugu. Lakini ukafanya mambo yako ukashindwa kwenda kumuunga mkono mwenzako. Nilisikia hiyo taarifa nikaumia sana. Iliniumiza. Kwa nini hatuna ushirikiano? Sasa waliokuja si ndio CPCT marafiki zake. Wanaona hana mtu, yuko mzee Chambo tu kweli. Ushirika wenu uko wapi? Umoja wenu uko wapi? Katika kanisa letu. Tuwe wa tofauti, watuone wa tofauti. Wanatuona tofauti wa vilemba, wanafungaga vilemba huko kwenu? Mnafunga kwako? Wamefunga, wengine wanafunga ambao walikuwa wafungi, wanaona kichwa kinapasuka. Unaomba maji. Mchungaji ana sauti ndogo huyu. Sisi tunaongozwa na Mungu. Sisi sio kama madhehebu mengine. Tunaongozwa na Mungu na hakuna kitu ninachokiogopa kutokuongozwa na Mungu, naogopa sana. Kwa hiyo na wewe mchungaji ogopa, usijitungie ratiba. Kama unajitungia usiondoke hapa, lazima upate dawa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapojitungia hiyo ratiba, utukufu au mwendei Mungu na kurudia wewe, wewe ndio Mungu. Ndicho Mungu anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue Mungu anasema nini na wewe. Na watu usiwaongoze wewe, sio hao watu sio wa kwako. Wewe umepewa tu kuongoza, lakini sio wa kwako, ni wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka waongoze kama yeye anavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuja duniani kwa ajili yako na mimi, na akajifanya maskini ili upatikane wewe na mimi. Kwa hiyo na wewe unaweza ukajifanya maskini ili wapate hao watu. Kuna sijui kazi gani na wewe unakuwa namba moja. Useme mimi ni mchungaji na suti. Hapana. Hao watu siwafanye kama si kitu gani, ni wako. Hao watu si wa kwako, ni watu wa Mungu. Alikupa wewe usaidie kufanya nini? Kuwalea. Yesu mwenyewe hakuwa na dhambi yoyote, lakini alikuja akanyenyekea ili mimi na wewe tuweze kupatikana. Kwa hiyo Yesu hakutoa uzuru pia kwa baba yake. Angeweza kutoa uzuru, wewe kufa mchezo. Angemwambia mimi baba sitaki ama siwezi. Lakini alitii. Walikaa kikao huko mbinguni. Neno la Mungu linasema, anasema ni mtume nani aende akaokomboe watu walioangamia kwenye dhambi. Yesu akasema nitume mimi. Maana yake kulikuwa na sababu ya kukataa ama kukubali. Lakini Yesu hakutoa uzuri. Aliweza kukubali ili ulimwengu uweze kuokolewa.
Yeye hakutenda dhambi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na hapo unaweza ukawepo mchungaji hapa, lakini una uzuru. Haya yote yanayoongelewa hapa yanaingilia kulia na kushoto. Mungu akiangalia anaona wewe una uzuru pia. Lakini huko mahali hapa tunaonana usoni, usoni. Tunaonana uso kwa uso, lakini wewe una nini? Una uzuru na unawaza sasa kule shamba langu, ng'ombe zangu sikufunga. Huo ni uzuru mbele za Mungu. Anakuona haupo. Kwa hiyo wachungaji tuwepo, turudi, tuwe mahali hapa, kwa sababu Mungu anatutamani tumzalie matunda, na kupitia wewe mchungaji watu waweze kumuona Mungu, wale ambao unawaongoza. Na sasa cha ajabu, mchungaji anakuwa sio mchungaji wa mahali pale alipo tu. Mchungaji unakuwa ni wa mahali, wewe ni mchungaji wa kila mtu maadamu unaitwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unalitambua hiyo? Usitaki kuwa na ubaguzi. Anakuja mtu unasema kwani huyo ni nani? Kwani anaabudu kwangu? Maadamu amekujia na shida, mhudumie. Hata kama mchungaji wake aliwahi kusema vibaya, huyo ni mtu wa Mungu, mhudumie tu, mwacha aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na ubaguzi, Mungu hakutazami vizuri. Maadamu unaitwa mchungaji, wewe ni mchungaji wa dunia nzima. Kwa hiyo unatakiwa ulitambue hilo mchungaji, na uwe na unasomeka vizuri kwa watu. Kama hivi imependeza kweli wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimetoka pale nyumbani, kumbe kuna wapangaji walikuwa wanawachungulia dirishani. Jana niliwaambia jamani, nitakuwa na wageni, msije mkakutana na watu hapo ukumbini. Nasema tumekutana na hao wababa walikuwa wanakuwa. Mchungaji uwe smart nje hadi ndani. Mchungaji usiende kukopa kwa watu washirika, ni kutoa uzuru mbele za Mungu kwamba Mungu, mimi umeniita mimi unilishi, sasa wacha nikudhalilishe mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Nikope mimi. Pigie simu niambie mchungaji nani, mtume Bwana, mimi sina kitu huku. Nitajua cha kufanya pamoja na kuwa sina hela. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuuliza, huko kwako kulikoni? Maana tunaogopa kuchukua pesa za kanisa. Unasema kuna shilingi 10,000. Haya, mwambie huyo mtunza hazina akupe hiyo hiyo ukale kwa leo. Jamani, sijakidhi haja yako. Lakini unaenda kukopa kwa mshirika ni machukizo mbele za Mungu. Unamtukana Mungu. Na huyo mshirika sasa hawezi kunyamaza kwa sababu kwanza anashangaa. Mchungaji anakopa kwangu. Wakati mshirika yeyote anajua mchungaji ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua mchungaji ana kila kitu. Kwa hiyo anapokuja kwako anajua una kila kitu. Uwe unacho una, utajua wewe watoto wako utawapekea kiasi gani ili na umpe nauli. Lakini unapoenda kwake pia tena, yule mshirika alikuwa anakuheshimu, hata kuheshimu, hata onyesha machoni, lakini huku moyoni alishakutoa wewe si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakopa kwa mshirika, usije ukaomba kwa mshirika. Nasema mshirika kwa kondoo, maana yake ukikopa yani umemuua kabisa, hata kuja, hata kama alikuwa anakwambia mimi naumwa hapa na hapa, hata kuja tena. Kwa sababu anaona kumbe naye mhitaji kama mimi. Unajua hao tunaowaongoza anatuangalia sisi. Sawa? Anatuangalia sisi, aone wewe una kila kitu. Alafu naenda kwake. Kama unakufa na njaa, kufa na njaa na watoto wako. Usimkope mshirika. Na hataweza kunyamaza, na rafiki yake atamwambia kwamba mchungaji alikuja kwangu jana. Kwa hiyo na yule kwanza atashtuka, mchungaji alikuja nikapewa 5,000. Mungu wangu. Amejipatia naye mshirika mwingine ambaye wanakudharau pamoja. Kwa hiyo kusimama hapa madhabahuni utasema Yesu ana kila kitu. Yesu sijui kitu gani. Huko nyuma anasema kama angekuwa na kila kitu angekuja kwangu ningekamilisha. Unaona umeshamtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mchungaji mwenzako. Jamani, kuna mtu anakosa rafiki? Mwambie bwana mchungaji Elia, mimi huku hali mbaya. Utaitunza siri, anajua na yeye siku nyingine akizidiwa atakwambia wewe. Lakini sio yule unayemchunga. Ni matusi mbele za Mungu. Au kwenda kumkopa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Si mtapita na nani kwa spika hiyo hapo. Yesu ana kila kitu, Yesu ndio ana sijui nini. Mshirika anasema huyo sasa wa mataifa. Atasema msanii mkubwa. Anasema Yesu ana kila kitu wakati amekuja kwangu kuniomba unga. Naona. Kama una shida mwambie mchungaji mwenzako. Niambie mimi hapa Mama Eli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapoomba kwa mshirika, unakopa kwa mshirika, hata kama utarudisha kwa wakati, tayari alishakutoa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siombagi kwa mshirika. Pamoja na mimi sio mchungaji. Lakini siomba kwa wadogo. Siwezi. Naona kwamba mimi nikiomba basi maana yake nasema namshusha Yesu cheo. Ninamshusha cheo Yesu. Nimpe yeye. Akiniomba mimi nimpe. Lakini mimi siombi. Hata kama sina, siwezi kuomba kwa watoto wa wadogo. Siwezi. Na haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuwa umelinda heshima ya Yesu, umelinda na heshima yako mwenyewe. Kwa hiyo Yesu hapendi tutoe uzuru kwa kazi yake. Na huko ninakosema kukopa na kuomba kwa watu ambao wastahili, ni kutoa uzuru kwamba Yesu, sasa hii kazi ulionipa mimi siwezi, sasa naanza kuomba kwa watu. Maana yake sistahili. Kwa hiyo Yesu anafahamu, atakuwezesha tu kwa chakula, kwa chochote kile, kwa utumishi wowote ule. Hata kama unaumwa, mchungaji hutakiwi kulala kitandani unaumwa. Lazima ujikakamue uje hapa madhabahuni. Tena unapokuja madhabahuni unakuwa mzima kabisa. Ukishuka tu kama unaelekea ofisini au nyumbani, ndio vinaanza tena, tadhani nimetoka kanisani. Lakini Mungu huwa anatuficha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unashangaa wanasema sijawahi kusikia unaumwa, sijawahi kuona unaumwa. Ninaumwa sana, lakini sitaki kujulikana kama naumwa. Ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani kuna mtu alinipigia simu, nilikuwa naumwa vibaya sana, niko kitandani hapo hoi. Nikasema jamani, mkanipikie ndizi angalau. Najua nitapona na nasi. Yaani ile ndizi nilikula yani kama nakula sponge. Uliwahi kuweka sponge mdomoni? Nikawa nasema kitu gani hiki nakula, nikaitema. Mungu wangu. Ugonjwa ulikuwa ni mbaya sana. Sasa mtu akanipigia simu, naomba maombi uniombee, ninaumwa sana. Na mimi nimwambie naumwa. Kwani mimi ndio nayeponya? Nikajitia nguvu. Lakini nimelala kifudifudi. Nikamwambia weka simu sikioni. Nikapo panapouma. Nikaomba, nikaomba, Mungu akanitia nguvu, nikaomba. Baada ya kuomba nikamwambia umepona. Sikumpigia simu. Nikaja kumpigia kesho yake. Nikamuuliza unaendeleaje? Akasema tangu uliponiombea mimi ni mzima kabisa. Nilimshukuru sana Mungu. Nikasema ningesema naumwa, hata ningemwambia haya na mimi naumwa, lakini wacha tu nikuombee. Imani yake imeshafanya nini? Imeshatindika. Bwana Yesu asifiwe. Alipona na akaja kushuhudia kwamba hicho kitu kilikuwa kinamsumbua muda mrefu, hakijawahi kurudia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaumwa, lakini hutakiwi kuonekana kwamba unaumwa. Tena mimi naumwaga vibaya, nikiumwa homa zinakuja hadi huko. Hata hii ya juzi nilikuwa mpaka mchungaji aliniambia uso umekuwa mbaya. Yaani nakuwa na vidonda vya puani na midomoni. Lakini namshukuru Mungu ameniponya. Kwa hiyo siku hiyo mwanangu Elisha alikuwa nyumbani, lakini hakujua kama mimi mama Yake naumwa. Nikimwambia naumwa ananiambia hospitali. Na mimi na hospitali ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo alikuja hapo nyumbani akakaa, alikaa kama siku 5, aliondoka akujua kama mimi naumwa. Sasa nikatoka nikawa nakuja hapa kanisani. Na ilikuwa ni siku ya wamama, nilikuwa nahubiri mimi. Nilipofika pale katikati nikasikia kama kizunguzungu, kama naona giza sasa mbele. Nguvu zikaniishia. Nikatafuta kibaraza hapo nyuma ofisini nikakaa. Basi na mkoba wangu nimeuweka hapo pembeni, jasho linanitoka kila nadhani kila kinyweleo kilikuwa kinatoka jasho. Sema Mungu. Mtu alinitia hapo anasema huyu mlokole, wanaojua napitaje. Ananitia hapo. Mchungaji. Nikamwambia Mungu naomba nitie nguvu. Mimi siwezi nikafia hapa kwa Waswahili. Kama nikufa nikafia huko huko kanisani. Nikakaa kama robo saa nzima. Hatimaye nikajitia nguvu nikainuka. Nikawa nasema Mungu, magari yale na bodaboda mle barabarani. Nipitaje? Naomba unisafishie njia. Kweli Mungu alichokifanya, yani nimetoka kule sikusimama, nikavuka. Nikaja hapa kanisani. Nilipokuja kanisani nikakuta mchungaji amekaa hapo. Nikamwambia mchungaji naomba. Hapana. Nikakaa hapo na mchungaji. Kadri tulivyoendelea kuongea na mchungaji, maana niliwahi kufika mstari wa Mungu. Nikawa natiwa nguvu. Si saa ikafika nikafika hapa, nikahudumu, nikamaliza. Nimeteremka hapa madhabahuni ni mzima. Lakini ingekuwa mtu mwingine unasema hata siwezi hata kanisani kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo yanakuja wakati mwingine kukufundisha kwamba Mungu yuko kazini. Adui anarusha mishale mingi kwetu. Anakupima na yeye angalie, je, utabaki ama utasema mimi nafia huko kwa Yesu? Kwa hiyo Yesu amekuwa kila muda hauwezi ukafa kwa sababu yeye anakujua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujue wewe mchungaji, wewe kila mmoja anakutazama, anakuangalia. Mchungaji ana nini? Kulikoni? Hata kama unachechemea utajitahidi tu usionekane unachechemea, ili usiwavunje moyo wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa uzuru unamsikitisha Mungu. Tutakwenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 14. Luka 14 mstari wa 16 mpaka 24. Luka 14, 16 mpaka 24.
Injili ya Luka sura ya 14 mstari wa 16.
16 mpaka 24. Luka sura ya 14.
Nasoma. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa uzuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini, Na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo ulioagiza yamekwisha kutendeka, na hata sasa ngaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeonja karamu yangu.
Asante. Bwana Yesu kualika watu harusini. Anasema wakatoa udhuru kwa nia moja. Yamkini hao watu walikuwa wanafahamiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hao wake zenu na makatibu wenu walivyotoa kwa nia moja, na wao wanafahamiana. Lakini je, walioanza kutoa udhuru ni nani? Ni nyinyi wachungaji, kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba huyo mtu alikasirika sana, huyo mwenye nyumba. Inakuwaje wameshamgharamisha halafu wasije? Inawezekana kama leo, kama siku hizi kuna kadi na kadi pengine walipokea, lakini hawakumwambia kwamba tutakuwepo. Haya, kama mtu ananunua shamba si anakuwa nalo, labda hiyo mipango anakuwa nayo. Sasa kama amenunua shamba anaenda kulitazama, maana yake sio ghafla, hiyo mipango alikuwa nayo. Lakini alipoletewa mwaliko alikubali kwamba nitakuwepo. Haya, huyu naye wa kuoa mke anaolewa ghafla bin vu. Siku nakuwa na mlolongo mrefu, nyie si mlioa jamani. Mnakutana na hapo njiani mnasema haya twende nikakuoe. Kuna milolongo mirefu. Mwingine inapita hata mwaka, mwingine hata miaka miwili. Wameenda ambaye hajaenda sana inaweza kuwa hata miezi 7, 6. Lakini ni kitu ambacho kina process ndefu. Maana huyo mtu alijua kwamba ataoa. Haya, anasema mimi siwezi kukaja huko nimeoa. Yule mwingine si ng'ombe zangu, si nimenunua ng'ombe naenda kuzijaribu sijui. Maana ni kitu ni cha mpango, ni cha muda mrefu. Lakini kwa nia moja, yani kama tumkomoe huyu mtu. Je, hivi alivyoandaa anakula nani? Ikabidi awaambie watumishi wake wakawashurutishe watu huko njiani ambao hawakustahili, ambao hawakuwemo kwenye ratiba yake huyo bwana wa nyumba, ili angalau viti vionekane vina watu na chakula kiliwe hicho, kama na vinywaji vinywewe, ndivyo alivyokusudia. Kwa hiyo na Mungu ndicho tunachomfanyia. Mungu ametualika kwenye kongamano miezi 7 iliyopita. Ameandaa chakula kwa ajili yetu. Anajua kwamba fulani na fulani na fulani wana uhitaji fulani. Nataka wakae sawa sawa kwa ajili ya kazi yangu niliyowaitia waifanye, ili kupitia wao jina langu lipate kutukuzwa. Watu wamegoma. Unadhani Mungu anajisikiaje? Vibaya sana. Ukirudi mwambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama alivyojisikia huyu mwanadamu mwenzetu, Mungu ni zaidi. Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu kuna familia moja walikuwa hawaendagi kwenye sherehe za watu, wanajitosheleza wao, walikuwa wanadai wanajitosheleza. Maana watu wanaoenda kwenye sherehe za watu ni maskini maskini ambao wanahitaji wakale vinono, hawajawahi kulia huko majumbani mwao. Sasa akapata kijana wake anaoa, akawaalika watu wakaitikia hivyo hivyo kama walivyoitikia hao tuliosoma sasa hivi. Lakini imefika sawa, umetoka kanisani, haya sherehe kwetu huko nyuma na wengine wanaendeleza sasa hivi, lakini sasa hivi sasa ndio watu wanaenda ukumbini. Lakini zamani ilikuwa ni kama hapa nyumbani wanatengeneza kama, si niseme nini, kama wigo fulani, naweza likavuka kule barabara hadi kwa nyumba zile nyingine, alafu wanaweka makuti, wanaweka maturubai huko juu, wanapanga vyumba. Yaani hapa watakaa labda upande wa bibi harusi, Bwana harusi, sijui upande wa ujombani, sijui marafiki, sijui vyama gani kama anavyo, watu wa kanisani. Kwa hiyo kunakuwa na karatasi ya mtu anayeingia mahali husika na kamu. Basi ikafika wakati sasa wametoka kanisani ndio waingie mule kwenye tao lile, sijui kwa Kiswahili sijui mnaita. Basi bwana, walioingia ni wa upande wa bibi harusi na ndugu zake tu. Huko kote hakuna watu. Sasa wale nao waliotoka kwa bibi harusi, kulikoje? No. Ikabidi aanze kuomba msamaha kwenye maiki kama hii. Jamani, mnisamee niliwakosea. Niko chini ya miguu yenu baba. Watu wakawa na magoti. Watu wako sio kwamba hawako, wako, yani wako pembezoni kule. Kuangalia atakayeingia, maana yake atakayeingia ni atakutana na kijiji. Wana kijiji wana umoja. Lakini hawakufanya nini? Hawakuingia, wakamwambia, wakatuma mjumbe na wao kwamba sisi tunatuonaga kwamba tuna uroho sisi maskini. Sasa waite matajiri wenzako, sisi tutakusaidia kuwaingiza humo ndani. Yule baba alilia, yule mama alilia, mama wa yule kijana. Baadaye sasa ikabidi sasa serikali ya kijiji iingilie kati. Jamani, saidia. Acha hayo mambo. Ameshajifunza, atajifunza. Watu ndipo walipoingia. Yule baba sasa ikawa hata wakisema mtu akipiga chafi anasema umeniita. Wakamshusha adabu. Sasa hao ni wanadamu. Mungu je, sisi ambao anatuandalia sherehe kubwa kama hii, kongamano kubwa kama hili, hatuji, anatushangaza. Anaumiaje Mungu? Anatuona tumemdharau, anaona hatuna maana. Anatamani atufinye kwenye kiganja chake, maana anasema ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Kwa hiyo viti alivyoandaa, chakula alichoandaa anakula nani? Viti hivyo anakalia nani? Lakini huyu ndugu tunaona alichokifanya, akashurutisha watu maskini waingie mule, vilema, sijui viwete, lakini akasema nyumba yake ijae wageni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anamalizia ule mstari wa mwisho, anasemaje? Anasema maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa utambue kwamba kule kutoa uzuru, anasema kwenye karamu yake hakuna atakaye. Kwa hiyo ni maneno mazito haya. Wachungaji mnatakiwa mkirudi mwajenge watu wenu, mwambie, mwaeleze jinsi Mungu alivyo. Sasa sije kama ile niliyosema mwanzo kwamba je, huyo Mungu wako unamnenaje mbele ya hao watu? Unamuonyeshaje mbele ya hao watu? Kama wanamuona ni babu, na wenyewe watamuona ni babuza. Kwa hiyo kama wanaona kwamba mchungaji na Mungu, kuna mtu mmoja tulikuwa tunaongea akawa anasema, yani Tito mwambie kitu kingine, sisemi kwa sababu yupo, lakini kwa sababu ni mchungaji na nyinyi wachungaji wajenge tu. Anasema umwambie kitu kingine, lakini kitu kinachoitwa dhambi mtakosana sana. Hataki dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanadamu Tito, si ndio? Mungu je? Kwa hiyo pale ambapo unajionyesha na wewe ni kama wao, hawawezi kumheshimu huyo Mungu wako. Wanajua kama alishindwa kukutengeneza wewe, sisi anatutengenezaje? Kwa hiyo wanakuona na wewe ni kama wao. Unakuwa ni sawasawa na wale ambao wanakwenda kwenye vyama vya siasa kama hivi vilivyopamba moto sasa hivi. Wanakuona na wewe ni haya, unaenda kwenye mpira na unaangalia mpira, ama uangalie mpira basi kwenye simu yako na wewe unatembea njiani unasikiliza mpira. Mchungaji gani wewe? Wanakushangaa sana. Au wanakuja kwako wanakuta wamevaa pensi. Sio vibaya kuvaa pensi kwa nyumbani kwako, lakini anapoingia yule mshirika, maana aweza akaingia vuu ni kwake sasa. Si lazima atapiga hodi. Ingia ndani uvae suruali. Kama ulivaa singeli, asikukute mabega wazi na wewe sasa unasema, "Hey, karibu mwanangu, ile ndio umenikuta hivi." Kweli? Una Nzuri wewe mchungaji. Akuone hivi huyu nani, si akuone mapenzi huyu. Hapana. Kimbia, ingia ndani ukavae nguo ya kujistai. Haya, nimkaribishe sasa huyu mgeni. Na una mchungaji unatakiwa uwe smart kila wakati, kwa sababu kama wanakujua nyumbani kwako watakuja tu. Mwingine atakuwa na shida ambayo anasema mimi siwezi kuhubiria siku ya ibada. Pengine imemshika leo, kesho, leo siku gani? Ijumaa. Maana leo Ijumaa hakuna ibada, si ndio? Na mkesha hautakuwepo wakati mwingine. Jumamosi hakuna ibada. Ninyi ambao hamna vijana nani ibada za vijana, na wachungaji hawaingii kwenye ibada za vijana kwa sababu wachungaji wana kazi nyingi. Mpaka aje asubiri Jumapili, si anakufa huyo mtu. Kwa hiyo anaweza akaja wakati wote na saa yoyote. Anakuta umevaa pensi, namwambia karibu, kaa kwenye kiti hapo, umevaa pensi. Umevaa kisingileni, mabega yote yako nje huku unasema eti ni mwanangu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema unasalimiwa kadri ulivyofanya nini? Ulivyovaa. Akiona umevaa nguo za kikahaba, si atakwambia oya kijana huko ingiaje? Utamwambia we mbona huna adabu? Tena bora unyamaze. Maana atakutukana vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nakuja kanisani hapa nikakutana na kijana. Ambaye anasema bibi ndio natoka kanisani. Shikamoo bibi, marahaba. Anasema unasalimiwa kadri unapovaa ama kadri unavyomsikia Mungu. Kwa hiyo mchungaji usije wakakuona. Wachungaji wengine wanaenda kwenye bao. Uliwahi kuwaona? Kuna mchungaji alikuwa anaenda kwenye bao, anacheza bao. Sasa nilipokuja kusikia taarifa zake yuko amekuwa chizi. Bao. Sasa mimi kuna wakati nilimuuliza hiyo bao unaenda nani? Kuwashuhudia. Napenda sana mchezo wa bao. Anacheza nao wanywa kahawa. Waliovaa hivi. Watakuacha salama sasa. Mchungaji unaenda kucheza bao. Sasa huo muda wa bao huko. Hivi nyinyi mnakuwa na muda wa kutembea kwa watu? Sidhani kama mna muda wa kutembea kwa watu basi mmeibiwa. Sasa mmekuja, Mungu amewaleta mjifunze. Mtu aliyeokoka, mtumishi wa Mungu, hakuna mtu ambaye ana muda wa kutembea kwa watu. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa, kwanza mimi nilikuwa sio yaani tuseme ndio tabia yangu kuanzia wapi. Sasa nilipokuja kuokoka nikamjua Mungu kwa kiasi. Mimi nitoke hapa niende kwa mtu niseme nimekuja tuongee, huo muda sinaga, sina huo muda. Nitaingia ndani mwangu nitasoma neno, kama ni kuomba nitaomba, au basi nilale. Lakini nimwambie mtu njiani nimekuja kusalimia, mimi nitasalimiana, nitapita, tutasalimiana vizuri. Lakini huo muda wa kutembea mimi sina. Kwa ndugu zangu ndio kabisa, na dada yangu yuko Kinyerezi hapo, tuna miaka tunasalimiana kwenye simu. Tena mara nyingi wananisalimiaga hivi ndio wanapiga simu, hamjambo huko. Lakini mimi huo muda naona kama sina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unaenda unalala na kulala Dar es Salaam hii au uko kijijini? Hapana. Huo muda hatunaga. Tumeolewa na mume mwingine ambaye hatupi nafasi ya kuzurura. Bwana Yesu asifiwe. Tumuone Daudi alipozurura naye alipoweka uzuri. Samueli wa pili. Samueli wa pili mstari wa sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 14 mpaka 19. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 14 mpaka 17. Karibu tusomee utakuwa.
Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4 nasoma. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, Wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba ya kifalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake.
Mstari wa 14 mpaka 17.
Mstari wa 10.
14 mpaka 17.
Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huu kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mumwache ili apigwe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuhusuru mji, akamwendea Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka Uria Mhiti, naye akafa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akatoa uzuru akampeleka mkuu wa majeshi Yoabu na watumishi wake na Israeli wote waende huko, yeye akastarehe, maana ana kazi ya kufanya. Akatoa uzuru kwamba yeye haendi vitani. Kumbe kinachomkimbiza ni roho ya uzinzi na mkimbiza. Haya basi, mke wa mtu halafu ni askari mwenyewe tena yuko huko vitani maskini. Akafanya naye uzinzi. Alipoona sasa hapa siri itafichuka, akaona muite kutoka vitani, akamwambia nimekuita uje upumzike kwanza, uende nyumbani kwako, sijui kitu gani. Kwanza ile mara ya kwanza yule Uria kwenda, alikuwa mtakatifu Uria, alikuwa na hofu ya Mungu. Akasema mimi siwezi kwenda nyumbani kwangu. Akalala pale, wakampasha taarifa, wakampa taarifa Daudi kwamba bwana, nani huyo Uria kwenda nyumbani. Siku ya pili akamuita, akamlewesha hizo mvinyo zao na zawadi, nenda kwa mke wako. Akatoka pale, lakini hakwenda, akaenda kulala na watumishi wengine pale pale kwa mfalme. Mfalme alipomuuliza akasema, sanduku la Bwana liko huko kwenye makambi, bwana wangu Yoabu yuko huko, wanakimbizana huko na huko na hao maadui, halafu mimi niende nyumbani kwangu nikashirikiane na mke wangu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Akasema sasa hapa huyu nampataje? Maana huko tayari anajua ameshaharibu yule mke ana ujauzito wake. Ikabidi ndio sasa na akamwandikia hati ya kifo tena, anaipeleka yeye mwenyewe kwa mkono wake. Walikuwa na wale watu wa zamani walikuwa waaminifu sana. Anapeleka, zamani ilikuwa ni wanazivingirisha, yaani sio bahasha kama za kwetu, yaani ilikuwa ni kama kinyozi fulani hivi, wanakivingirisha kinakuwa kirefu, ina mpini huku na huku, ina mpini huku na huku. Kwa hiyo hapa katikati wanafunga na kamba. Sasa anaweza kufungua akasoma, lakini akufungua. Kaenda akampelekea Yoabu, msemaji yule mkuu wa majeshi, mfalme kaita hivi. Anasoma, anamwambia huyu sasa mweke mbele ya wale mashujaa ili afe, maana yake apoteze ushahidi. Akafanya dhambi ya uzinzi na dhambi ya mauaji kwa pamoja.
Sababu gani ya kukosa kwenda kwenye vita? Akatoa yeye uzuru ili asiende starehe, starehe yake ndio ikawa hiyo. Lakini je, haikumgharimu? Ilimgharimu. Baadaye Nathani nabii wa Mungu anamwambia, anamtolea mfano wa maskini alikuwa sina kondoo mmoja, anamlea kama binti yake kifuani mwake, analala kitandani. Alipokuja tajiri ana vitu vingi wa kijijini pale, akamwambia, akamnyang'anya yule nini kondoo. Anamwambia Daudi. Daudi anasema mtu kama huyu anastahili kufanya nini? Kufa. Akamwambia ni wewe mfalme, ulichokifanya hicho, ukatembea na mke wa Uria ukampa ujauzito, alafu ukamuua Uria. Nadhani Uria alienda mbinguni. Basi alihuzunika sana, ikabidi aanze toba, toba ndefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asingetoa uzuri, angemkuta hayo yote, asingemkuta. Kwa hiyo mtu anapotoa uzuri kwa ajili ya kazi ya Mungu, lazima Mungu naye afanye kitu huko. Huyo mtu lazima aharibikiwe tu. Sasa bora uharibiwe na Mungu. Mungu anatisha kama nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona jinsi alipopata hiyo adhabu kubwa Daudi, ikabidi aingie kwenye toba. Wale wenzake wakadhani anamuombea yule mtoto sasa aliyezaliwa kutoka, alizaliwa kutoka kufa baadaye. Wakadhani labda anaomba mtoto yule Mungu amponye, kumbe yeye alikuwa na zake, wala hakuwa hata na habari na mtoto. Alikuwa anahudhuria dhambi aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe mwana wa Mungu, uzuru si mwema. Mungu anapokuita njoo, usinungunike moyoni, wala usimshirikishe mtu hiyo dhambi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hawezi kusema njoo alafu asikupe nauli. Hamna kitu kama hicho. Mimi Mungu nimemthibitisha katika mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wangu anaweza akawa shahidi, labda na viongozi wa kitaifa wanaweza wakawa shahidi. Mungu anaposema kifanyike kitu fulani, lazima kifanyike tu. Lazima afanye njia pasipokuwa na njia. Sembuse anakupa miezi 7 asikupe nauli, huyo ni Mungu gani? Basi ni Baali. Lakini Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Israeli, lazima afanye nini? Akupe hiyo nauli tu, kwa sababu Yesu ndiye amekualika, Yesu ndiye amekuita. Kwa hiyo kama mmesikia watu wanasema eti uchumi na hamna kitu kama hicho. Haikuwa moyoni, haijulikani wewe mchungaji ulinenaje kwanza mbele yake huyo mtu. Kwa hiyo na yeye akapitia mle mle uliko kanyaga mchungaji. Basi nichangieni mimi. Lakini mchungaji ungesema hapana, lazima kila mmoja afanye nini? Aende, ukaibe utajua wewe, ukakope ni wewe, lakini lazima tuondoke twende tu. Watu wangefanya nini? Wangetii. Maana yake na mchungaji ungetii, unasema Bwana mimi niambie mimi kwanza, mimi namuogopa Mungu. Watatii tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakiona wanasuasua na wanasema na mimi mkanichangieni mimi. Watasema kumbe mchungaji naye kumbe yupo kama sisi. Kwa hiyo hata kama mtu hela anayo na walikuwa nazo, mtu akisema mimi nitakuwa natunza 10,000 nitaenda. Anakuja. Haya, tunamuona Elia huyu alikuwa amesema mimi nilikuwa nimeshikwa roho nicheka. Lakini sasa hatujui hela alipata wapi, alikopa anajua yeye. Lakini amekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapotualika anataka tuwepo. Anapotuambia kuna mkesha, usitoe uzuru mchungaji, uwe wewe. Hata kama ni masaa mangapi, si amesema atakuwezesha mwenyewe. Waache wasije watu, lakini wewe mchungaji, wamesema saa 5 mpaka saa 6 sisi tunaondoka, waambie nendeni, mimi naendelea mpaka tufike saa 10. Mungu akikutazama siku nyingine atakuinulia wewe, watu wengine watasikia aibu, atawashughulikia yeye atakapowashughulikia huko. Utasema tumemwacha mchungaji kweli, tunaenda tunalala kweli, usingizi kweli unakuja.
Kwa hiyo mkesha mwingine hawawezi wakakuacha peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapokuja, wanaposhindwa kuja, ukashindwa kuwaambia kwamba mbona hujanipa taarifa. Anaona mchungaji kumbe yule ni mzuri. Mchungaji upaoni wewe macho yako ile pale ulioni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uwe nani? Uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Wakati unaofaa na usiofaa, maana yake hujapanga kwamba naenda sehemu fulani, Mungu amekwambia naenda sehemu fulani, lazima uende. Kuna mtu anasumbua, lazima umuonye, usimchekechekee. Utakapomuonya atakasirika, wa kupona atapona. Ambaye hataki kuonywa basi, lakini umemwambia, wewe umenawa mikono mbele za Mungu. Lakini ukisema watanionaje sasa, watakimbia, watakuwa wachache. Waache wao wachache, kwani uliwazaa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uweze kuwa tayari wakati unaofaa na usiofaa, na kukemea, na ukaripie, na uonye, na ufundishe kwa uvumilivu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pale ambapo utasema sasa nikimsema fulani yananilisha, anawategemeza wachungaji, potelea mbali na vitu vyake hivyo vipotelee mbali, lakini apone. Na wewe mchungaji upone. Unajua wachungaji wengi wamekosa Mungu, wamekosa kuwa na nguvu ya Mungu kwa sababu gani? Kupenda hivyo vya kupewa zawadi. Zawadi ni mbaya sana, tumewaona sana wachungaji. Anayemletea zawadi, naonaga kule kwa Walutheri, nilipokuwa kwa Walutheri, wale Wachaga sijui kabila gani, wenye wana guest house, wana mabaa makubwa, ndio wazee wa kanisa, ndio sijui ndio mshauri wa mchungaji. Kweli guest house kwa wenzetu kule, yaani ni nyumba ya nini, ya wageni, mtu ambaye anatoka kufanyaje, labda anatoka sehemu ya mbali, hajamuona mwenyeji wake, inabidi alale pale, ni malazi. Lakini kwetu huku Tanzania ni nini? Ni nyumba za uzinzi na uasherati, nyumba wanazotumia kutolea mapolisi na wale wanaokengeuka. Maana yake ni nyumba za maasi, ni nyumba za dhambi. Lakini Walutheri ndio nani? Ndio wazee wa kanisa, kiongozi mwingine. Wana mabaa makubwa, ndio washauri wa mchungaji.
Hata Wapentekoste,
Pentekoste na wenyewe.
hata makanisa ya Kipentekoste.
Sasa hao makanisa ya Pentekoste ndio nilikuwa nakuja. Mtu anajua kwamba huyu mtu si sahihi, si salama, lakini ndio anampa cheo na ndiye anayemlisha mchungaji. Anasema nendeni kwa mchungaji kuangalia, sijui anamtuma mke wake kwenye friji, sijui kuna kitu gani, unga, sijui mchele, mafuta, sijui vitu gani. Lakini huyo mtu ni nani? Wakati mwingine ni jambazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema nikimwonya sasa nikale polisi. Huyo aliyekuajiri aweza kukupa mtu sahihi wa kukulisha. Lakini wachungaji wengi wamefia mule kwa sababu ya kuto kusema kweli, ya kuwaogopa watu. Nitamkemeaje huyu? Wakati mwingine unaona binti amevaa nguo mbaya, mchungaji anamwambia umependeza binti yangu. Unashindwa kuelewa. Siku moja tulienda kwenye huwezi kumpendeza Mungu na watumishi hao unaowahudumia hao kondoo hawezi kukuheshimu kwa sababu wanaona na wewe na wao ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna binti mmoja aliwahi kusema wachungaji wote wako vile vile. Nikamwambia wewe ishi hapo hapo. Sio wote. Kwa sababu alikopita huko wachungaji walimtongoza, akawa anaona na wachungaji wengine wako vile. Lakini je, ndivyo mlivyo? Jamani, nyamaza. Jamani, tuko shuleni hapa, tuko darasani. Mnawatongoza hao washirika wenu. Kwa hiyo unatakiwa uwe mkali, ukemee, uonye, ukaripie. Pale ambapo naona anakuja mtu anakuja, hapana, sivyo. Wengine wanavaa nguo ambazo zinawatega wanaume, na wewe unamchekea.
Kesho kutwa atakuja amevaa tena nyingine ambayo utashindwa hata kuinua uso kumtazama. Lakini pale unapokuwa mkali, anaanzia wapi kwanza? Kama anavaa akavalia huko nyumbani kwake, lakini sio kanisani. Sasa wamepitiliza kwa ajili ya wachungaji wameshindwa kusimama na Mungu na kumtetea Yesu. Wanawake wanavaa jinsi wanavyoona. Tena mchungaji anampongeza, anamwambia umependeza mwanangu. Wanavaa vinguo vya ajabu. Wanajichubua, sijui wanaita nini mchungaji. Mtu anakuwa kama mzungu, makeup sio wanaita makeup sio. Basi mchungaji anamwangalia anasema umependeza kweli. Tena ndio wanakaa viti vya mbele, alafu akikaa hapo anaweka kaleso hapo, anaweka kanini, si umetoka nyumbani umejiangalia kwenye kioo kama panafaa. Niende nikae hivyo hivyo nilivyo. Mchungaji anasema wanafuramia, wakawafuramie vizuri. Unaweka kizuizi cha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo yote yamesababishwa na wachungaji wasiokuwa na ufahamu, wachungaji wasiokuwa na Mungu. Ndio maana watu wanavaa hata masuruali makanisani, wanavaa vimini kanisani, wanavaa nguo ziko hivi, maziwa yote yako nje, wanayatunisha yanapanda huku juu kama maembe. Yuko kanisani tu hapo na mchungaji anamtazama, tena yuko mbele, mchungaji anahubiri. Mimi kwa nachukia. Siku moja tulienda kwa mtumishi mmoja. Tulipoenda yule mtumishi watoto wake wote anadai wameokoka. Sasa tukamkuta rafiki yao sasa, maana ile nyumba si wote wameokoka. Amevaa nguo ndefu yule binti, lakini amevaa shingo kubwa, maziwa ameyatunisha yamekuja huku juu. Sasa nikawa nawaza, hii nyumba ya watu waliokoka. Alafu akawa wanatambulisha wakisema ni rafiki yetu. Sikia. Maana yake wametoka tena, ilikuwa ni Jumapili, wametoka naye kanisani. Maana yake ameokoka na yeye. Nilijisikia vibaya sana. Watu nyumba zimeokoka, halafu yule binti amevaa nguo, maziwa yote yako nje, unasema ni rafiki yetu, maana yake nini? Na nini ndivyo mlivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilichokuja kutambulisha kwamba ndivyo walivyo, wakawa wametuletea soda. Yule binti aliyetuletea soda wa mle ndani amevaa suruali. Nikasema jibu nikawa nimeshalipata, nikasema kumbe ndivyo walivyo. Kwa hiyo kuna warokole feki wengi, makanisa mengi ya kiroho yamekuwa feki, wamemwacha Yesu pembeni, wanaenda na dunia jinsi inavyoenda. Wanawake wanajipamba, wanaweka na makucha ya bandia, maana wanamwambia umeniumbaje bwana mimi vikucha vikubwa hivi. Wanaweka na mikope ile, wanakuwa kama mwanasesere, wanaweka na nywele za bandia. Ndio waliowajaa makanisani, ndio waimbaji wale. Kama kuna sherehe ndio ma MC wa pale kanisani. Utashangaa sana. Lakini wangemkuta mchungaji ambaye anamjua Mungu, ana hofu ya Mungu, anawaambia neno la Mungu linasemaje kwamba nani mfinyanzi ya udongo mwambie anayekufinyanga kwamba unanifinyanga, au Mungu uliyeniumba umeniumbaje? Ni kumkosoa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wachungaji wa ATOC hatutakiwi kusikia ama kutaka kuona mambo kama hayo. Wachunge kama unavyochungwa wewe ama ulivyofundishwa wewe ama unavyoelekezwa wewe na Mungu. Useme mimi naenda na wakati. Kwenda na wakati ni kwenda na dunia. Na dunia inapita pamoja na mambo yake. Lakini sisi ni tofauti. Basi katika makanisa ambayo Mungu anasema natamani kanisa takatifu, basi tuwe sisi. Kama na yako mengine, basi na sisi tuungane na yale mengine ambayo yanampendeza Mungu. Mungu anao watu hapa duniani, anao watumishi wake ambao wanahofu naye, wanampendeza Mungu. Basi na sisi tuwe miongoni mwao. Tusiwe kama hao wengine, makahaba si makahaba, sijui wakoje. Wanaenda humo kanisani ndio waimbaji kwaya, ndio wanafanyaje, sijui ndio wako Karibu na mama mchungaji, ndio anapeleka mama mchungaji, anapeleka mama mchungaji saluni. Siku moja nikamuona mchungaji mmoja alikuwa mzuri, ana weusi wake mzuri tu, Waswahili wanaita wakambale, yani weusi wake ni mzuri, ana nani haya wanaita nini, ana machunusi usoni, yani mwili wake ni soft, nywele zake zilikuwa za kipilipili kama Mungu alivyomuumba mwenyewe. Sasa tuko kwenye mkutano, tulikuwa kwenye mkutano Mwembe Yanga pale Mwanza. Ni kama akanipita bahati mbaya, nikamwangalia huyu ni fulani, nikageuka tena. Nikaona ameshakuwa mchina na nywele ameweka hizi za kunyongorosha, huyu ni fulani. Sasa kuja kuulizia sasa katika kuongea, yeye sasa mwenyewe ndio akawa anasema kuna nani mabinti wawili wana saluni, kwa hiyo kila Jumamosi wananipeleka saluni. Unapeleka saluni. Wengine wakasema ndio anataka aolewe sasa huyu mwanaume alisema. Lakini baadaye nadhani akaja kuona mimi mbona naelekea vibaya. Kumbe wale walikuwa ni wajumbe wa shetani, wanataka kumwangamiza. Wakati mwingine akawa anaondoka, wanampeleka huko, mapepo yanampeleka baharini. Anaenda baharini pale, anaanza kuchezea mchanga pale baharini, posta kule. Anaanza kuchezea maji pale, anasikia sauti inamwambia, si Yesu mtumishi wa Mungu. Yesu alitembea juu ya maji. Na wewe tembea juu ya maji. Anaingiza mguu, anaingiza wa pili, hatimaye anaanza kufika kwenye magoti, anastuka sasa. Mimi naenda wapi tena? Anarudi. Akiuliza sasa hivi, sasa akili ndio inarudi, hivi mimi nilitokaje kutoka nyumbani mpaka nikafika? Kumbe wale waliokuwa wanampeleka saluni wale ndio walikuwa wajumbe wa shetani, maana katika ulimwengu wa roho alikuwa anasugua kabla hawajamuingiza kwenye hizo saluni. Kwa hiyo wanatamani wafanye nini? Wamwangamize. Baadaye akaja akafufuka kabisa. Akapata ufahamu kwamba kumbe nilitaka kuwa hivi. Baada ya hapo wale wasichana wakaonekana wametuelekea. Kumbe walikuwa ni maajenti wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa mwana wa Mungu, mchungaji, jua kile ambacho Mungu amekupa ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Usifuatishe dunia na mambo yake. Wachungaji wengi wanashindana kwa magari, sijui huyu ana sijui hata magari hali ya sijui mwingine sio ana kitu gani double four sijui kitu gani, wanashindana. Wachungaji wanashindana hata majumba, wanashindana hata kuvaa viatu vya mguuni. Anasema mimi navaa vya ngozi, wewe unavaa vya plastiki, sijui kama namna gani. Nyinyi ndio mnavijua viatu vya wanaume. Kwa hiyo mchungaji atafanya kila njia amuibie Mungu, atapeli mshirika wake ili na yeye apate hivyo vitu vya duniani. Lazima aharibikiwe, lazima nguvu za Mungu ziondoke kwake, lazima Roho Mtakatifu amwache, kwa sababu anapenda dunia na dunia inaenda na mambo yake. Lakini sisi sio wa hivyo. Sisi tumepewa kuwa mashahidi wa Kristo, tumepewa kuwa wajumbe wa Yesu, ili kupitia sisi watu wamjue Yesu, tuambie ukweli. Injili ya kweli imepotea sasa hivi. Watu wanaambiwa kitu gani? Si baraka za kwenda Ulaya, baraka sijui mikosi sijui ya kitu gani kufanya sijui nini, mambo chungu nzima, na watu wamejazana huko. Kwa nini hawajazani kwenu? Kwa sababu ulipokuwa vizuri watu walikuwa wanaona hapana, hao wana msimamo sio wa kawaida, wanasema wana msimamo mkali. Bora uwe na msimamo mkali mpendeze Mungu. Je, hao ambao wanawajaza watu wengi wanaenda mbinguni? Hivi mliwahi kuwasikiliza? Utoe muda kidogo usikilize kama una TV ama redio. Maana tuseme kila wakati, kila sehemu, hata kwenye simu yako. Wasikilize, waliwahi kusikia wanawaambia kuhusu habari za dhambi ni mbaya? Waambia habari za kwenda mbinguni, Kwamba kuna mbingu na jehanamu ipo. Mimi sijawahi kuwasikia.
Ili uponyaji na mafanikio basi.
Ehe, na mafanikio. Uajiriwe kazi, uende Ulaya, uende si uwe mfanyabiashara mkubwa, uende Dubai, uende si kitu gani ya hapa hapa duniani. Na Watanzania ndicho wanachokitaka. Kama mwanadamu yote ndiye anachokitaka, lakini je, baada ya mafanikio anaenda wapi huyo mtu kama sio kupotea? Sasa sisi tuwafundishe ubaya wa dhambi na tuwaambie kwamba katika dhambi kubali ukatae, lazima upotee usipomtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu waweze kujua, watambue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli, wakukimbilie, ama basi wenye dhambi wakukimbie kama hawataki kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwachekee kuwafurahisha ili watulishe na kutuvisha. Wanapokuvisha wanajua vinatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wachungaji wengi wamekufa kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya zawadi. Mtu anashindwa kusema injili ya kweli, anaona sasa nikisema atanisaidia tena huyu. Kwani ndiye aliyekuumba? Ndiye anayelisha Tanzania nzima? Jibu ni hapana. Lakini pale utakapomwambia kitu cha kweli, na yeye atasikiliza. Sisi tumeambiwa kwamba tujikane. Kwa hiyo mtu anayejikana anakuwaga na furaha ya duniani. Huwezi ukajikana ukawa na furaha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuambia kwamba maana yake nisiondoke hapa Dar es Salaam na nikatii. Lakini watu wengi hawakunielewa, ndugu zangu. Waliona kwamba mimi nimechanganyikiwa. Mwingine akasema mimi nakulipia tiketi ya ndege. Nikamwambia shida sio tiketi, sio nauli. Mwingine akatoka na gari huko Morogoro la binafsi. Akasema wamenituma, kama shida ni nauli basi gari ya twende nyumbani. Nikasema si shida wala sio nauli. Mimi namtii. Nikasema tena nakushukuru kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe unajua kwamba Mungu anaongea? Akasema ndiyo. Sasa kama unatambua Mungu anaongea, basi Mungu amenizuia hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukawaambia jamani, mimi sina chakula huku, wasikutumie hiyo hela. Lakini wakati wa msiba hela ya kunilipia tiketi ya ndege ilipatikana. Na gari hilo la kuja kunichukua nyumbani nipeleke ilipatikana. Lakini hapo kulikuwa na mtego wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wao kwenda kwenye msiba wakazika wakarudi, nikaja kumshukuru Mungu kwa nini alinizuia, aliniambia, akaja kunionyesha mtego ambao adui alikuwa amenitegea, ambao ungenikutia huko huko nyumbani, yamkini ningekosa ufumbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamemuita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Maana kama yeye Yesu amesema, maana walisema anatoa pepo kwa Beelzebuli, na wewe wakikutukana hivyo inaweza ikakuumiza. Si walimwanzia Yesu? Kama walimdharau Yesu, na wewe wakikudharau unapata shida gani? Kama walimdharau Yesu, mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Anasema msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho, na pia roho awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Anatuelekeza kwa Mungu kwamba huyo Mungu ndio tunayetakiwa kumwogopa, sio mwanadamu awaye yote, sio huyu anayekupa vitu anakwambia usipofanya hivi, anakuwekea na masharti na wewe unakubaliana naye. Anasema tumuogope huyo Yesu, tumuogope Mungu ambaye anaweza akatuua mwili na roho pia na kutupa jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Anasema kuja kuleta amani duniani. Ameleta upanga. Upanga huo anaosema ni kule kukosa amani na ndugu zako. Kama hivyo nilivyowatolea ushuhuda wangu mimi. Huo si upanga. Amekufa mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Wale ndugu zangu wananiona mimi mbaya. Huyu mtu amechanganyikiwa na roho mbaya. Anashindwaje kuja? Anaambiwa alipiwe nauli, anasema nauli si shida. Anapelekewa gari, anasema mimi siji. Kwa hiyo anakuona wewe ni kituko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ujue kwamba ufanye mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tufanye mapenzi yake, ndicho hicho alichotuitia. Na anajua kwamba tukifanya mapenzi yake, na hao ambao tunawaongoza watafanya mapenzi yake, maana watakuwa wanatuangalia sisi, wanakuwa wanatusoma sisi, wanatufuata sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja yule mama Beti wa Chasimba, kuna wakati nilienda huko, watoto wake wawili walikuwa wamelazwa hospitali mbili tofauti. Mmoja amelazwa sijui Ndagurugu, mwingine si Muhimbili, kitu kama hicho. Kwa hiyo akasema mimi alienda kuwaona siku za nyuma. Baadaye hiyo siku akasema sitakuja kwa sababu kuna semina. Walimwambia maneno magumu, wakamwambia hata ukifa tutakuzika. Watoto wake mwenyewe wa kuwazaa, kwa sababu hakwenda kuona hospitali, lakini aliwahi kwenda. Haya, hivi majuzi nikawa nimeenda tena, mdogo wake alikuwa anaumwa, amelazwa, anasogea. Basi akawa alienda kumuona jana yake, maana yake ingeonekana kesho yake aende, kwa hiyo ndio kulikuwa ibada pale. Akasema, nikamuuliza anaendeleaje? Akasema niliongea naye kwenye simu anaendelea vizuri. Nikamwambia mimi leo sitakuja, nina ibada. Lakini ndugu zake hawamuelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si upanga huo. Lakini wewe ukisikia kidogo mbio unaacha na ibada. Hapana. Mungu hataki tuache ibada. Bwana Yesu asifiwe. Usiache ibada. Yeye aliyeiweka ibada atamponya huyo ndugu yako hata akiwa hospitali. Si unaenda ibadani kumuombea. Sasa unapoenda kukaa pale unamwekea kitu, unamsaidia kitu gani? Hakuna kitu unachomsaidia. Kwa hiyo hiyo nikasema hey, huyu mama amepiga hatua. Na ndiye aliyokuwa mwanzo, alikuwa zamani yani ni msumbufu. Nikijiuzuru singekuwa na kichwa wangu mzuri. Lakini kadri anavyoendelea na Mungu, imani inaongezeka kwake pia. Kwa hiyo nimewaambia haya kwa sababu nyinyi ni wachungaji na watumishi wa Mungu. Mambo ya dunia mengine adui anayaruhusu makusudi aone. Ni Mungu unayesema ni baba yangu ama ni mimi shetani. Kwa hiyo pale ambapo unaweka kipaumbele mambo ya duniani, ukashindwa kujua kwamba mimi duniani ni mpitaji, si kwangu, ni mgeni. Lakini watu wengine anajimilikisha duniani, utadhania ataishi milele duniani. Wakati duniani tunapita, tuwaachie hao wenye dunia yao, lakini sisi sio kwetu. Kwa hiyo hiyo hata wale unaowaongoza wakiona huyu mchungaji ni mkali, atakuja tu kwa shingo upande, lakini atakuja. Maana nisipoenda atanipigia simu, nisipoenda anaweza kaja hata ukaona huyu ananipiga mguu hapa. Kwa hiyo kadri unavyofanya hivyo, unawafundisha jinsi ya kumjua Mungu na kumtegemea Mungu. Unawafundisha kuhusu uzuri si uzuri, Mungu apendezwe na uzuri. Mwingine anapatwa uzuri wa magonjwa, lakini ikifika saa ya kwenda kanisani ugonjwa umepoa ulikoishia. Lakini je, alafu kanisani hajaenda. Mwingine ni mgeni. Wageni wengine wanaletwa na shetani. Siku za ibada ndio anajitokeza mgeni. Na unasema sasa amekuja mgeni. Nenda naye mwambie kama bwana wewe kanisani, mimi naenda kanisani. Au kama wewe kanisani baki, mimi nitakukuta. Kwa hiyo siku nyingine hawezi kuja kutembelea siku ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wajue imani yako ipoje. Lazima wafahamu. Watambue kwamba tuna michango ya familia, lakini huyu hawezi kufanya nini? Kushiriki. Pale unaposhiriki ukachanga, na wewe ni mmoja wao. Kwa hiyo kila wakati watakuwa wanakwambia kuna nani 40 huko. Kuna mtoto si anafanyiwa tohara sijui vitu gani.
Una ngoma sijui vitu gani mlokole, na wewe unafanya, unatuma hela, unasema lakini sijaenda. Umeenda katika nani list ya wale ambao wanakabidhiwa kwenye mizimu, na wewe umo kwa sababu baba yako alikuja. Lakini wakiuona msimamo wako si rahisi kukuambia, watakuwa wanasema tunakwambiaga mengine, lakini haya mengine hayatuhusu. Na wanasema Mungu nakushukuru kwa sababu anajua imani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzuru si mzuri, Mungu anachukizwa na uzuru. Mkirudi waambieni hao watu wenu ambao wamekataa kuja kwenye kongamano, wanasema eti pesa hamna cha pesa wala nini, hawakutaka. Lakini wamekuona yamkini we mchungaji ndio umeanza kuwa pia kwamba baba yetu hana shida. Kama wewe ni kiongozi, sema baba hana shida. Au hata nyumbani. Kwa mfano wengine walikuwa labda wengine wana kaka zao, dada zao. Kuna familia ambazo hawana ukali kihivyo. Sisi kwetu walikuwa wanatuambia saa 12 tukute nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akitokea labda ni kaka mkubwa anasema baba hana shida. Wale wa mgongoni, si kaka amesema, na wengine watasema baba hana nini? Hana shida. Au kama ni dada anasema tuendelee kucheza kidogo. Kulikuwa na disco huko zamani, sio sasa kama zipo. Tuendelee kucheza kidogo, maana huko nyumbani wanasema saa 12 lakini mama hana shida. Kwa hiyo dada amesema. Kwa hiyo na wale wadogo zake watafuata dada amefanya nini? Amesema. Kwa hiyo na wachungaji ndicho ambacho kinafanyika.
Mpendwa, halinganishwi tena hafananishwi, hakuna jambo ambalo hawezi. Mambo magumu tena mambo mazito, yeye anaweza kuyaondoa yote. Hakuna jambo yeye linalomshinda, lililo gumu ambalo hawezi. Anafanya njia pasipo na njia, anafanya njia pasipo na njia. Katika bahari yeye anafanya njia, hakuna jambo ambalo hawezi. Anafanya njia pasipo na njia, anafanya njia pasipo na njia. Katika jangwa yeye anashusha mana, hakuna jambo ambalo hawezi. Watu wengi sana wanashindwa mtihani kwa kuweka mipaka na kuwa na imani hawana. Maana hili anaweza na lile Mungu hawezi. Wanapambana wenyewe na hawana majibu. Wameweka tumaini pasipo na tumaini, wameweka tegemeo pasipo na tegemeo. Wanapambana ili wapate suluhisho, lakini wanaishia kuongeza matatizo. Imani yako ndiyo ushindi wako, ujasiri wako ndiyo ushindi wako, uvumilivu wako ndiyo ushindi wako, tumaini lako ndiyo ushindi wako. Anafanya njia pasipo na njia, anafanya njia pasipo na njia. Katika bahari yeye anafanya njia, hakuna jambo ambalo hawezi. Anafanya njia pasipo na njia, anafanya njia pasipo na njia. Katika jangwa yeye anashusha mana, hakuna jambo ambalo hawezi.
Asifiwe. Ujumbe mzuri, ujumbe wa kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi waimbaji kama hawa tukiwatoa nje ni gharama, lakini tunao hapa, basi tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya vipawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nyimbo zake zipo vizuri, kama utataka flash yake utaonana naye.
Wewe ni Alfa